Lil Shacko, Akim Bryan, please guys, enlighten us about what you guys are about to do, because
Okay, so kuna group fulani tunaanzisha inaitwa TIC. TIC ni group yenye iko na development, iko na development.
excuse me, TIC ni mnamaanisha nini?
Okay, so TIC is talent in the community.
Okay.
Now our goal, our purpose for starting that group is because we want to make a difference in community, in our communities. We want to make a change because in America, African communities are not really united. And so the purpose of starting that group is to unite youth, to unite members who are really, really interested in dance, music, and drama or other entertainment, kind of entertainment. And that's the reason why we've came up with this idea of starting this group, TIC, so we can promote upcoming artists and to make a change in
Samahani kidogo. Sasa hiyo TIC group imetokea wapi? Mali ya imeanzaje? Wanani ndio wameanza? Nini muniambie basi.
Wow.
Yeah.
TIC ni group inakuja, lakini TIC ni group iko ndani ya group nyingine wanaita Wise Forever. Ni group yetu ya zamani, ilianza zamani, na saa hii tunataka iunganisha tena, iungane na TIC.
Yeah.
Hatutaki kuwa Wise Forever tena, tunataka kuwa TIC. Wise Forever iliungana zamani, ilianza na Tristan Maurice, ilianza na Patrick Cruz Breezy, yeah.
Cruise, Breezy. Yeah.
Ilianzana na Super Rio Jonathan, ilianzana na watu wengine. Tulikuwa pamoja, tulikuwa na create dance, music, performance. Tulikuwa pamoja katika bunge la Nakivale, tulikuwa pamoja sisi wote. Lakini saa hizi tunataka kuchukua hiyo Wise Forever na kuitia kwenye TIC. Ndio purpose yetu sasa hivi.
So samahani kidogo kaka. So bado naniambia hivi TIC na Wise Forever ni vitu moja na vyote vinafanya kitu kimoja.
Yeah. TIC na Wise Forever ni kitu kimoja. TIC ni Wise Forever. Unaangalia TIC, founder wa TIC alikuwa ni Twister Morris, na founder tena wa Wise Forever ni Twister Morris. So you see, it's one thing. We just wanna bring it together.
So okay.
We wanna rebuild it again, you know? So tukijenga tena hiyo TIC ni Wise Forever, lakini inakuwa TIC. Unaangalia sasa na hapa, okay, hapa Marekani tunajiita TIC, lakini Africa we were Wise Forever. So you see, it's one thing.
Yeah. Sasa guys, mbona naona mnavaa vizuri, mnaangaa. Sasa hiyo yote ni mambo ya TIC, makeup, naja na watia hivi vitu, mbona naona mnaangaa sana.
TIC, TIC, TIC. Oh, okay.
TIC, of course.
Unajua ukitaka makeup poa, unaona kwa video yako, kwa kitu kyako, Charlotte. Yani mtafute tu tafuta tu Charlotte Montanez, utampata sana.
Niambie Charlotte ni nani? Charlotte ni nani?
Okay, Charlotte ni msichana ambaye ana talent, unaona, ana talent ya kukupodoa, yani ya kukufanya yani upendeze, unaona, kwa video yako, kwa picha yako, unaona, hata ukitaka kufanya
Anahusika kwa makeup
So na mimi sasa nikitaka angaa naenda kwa Charlotte.
interview wow, usiende mbali, just
Gisi mnaangaa, naona you guys are fresh.
Usiende mbali sana. Yeah.
yeah, mtafute tu kwa Instagram Charlotte Montanez, utampata kabisa, atakufanyia kila kitu yako vizuri kabisa. Na
Below toke hapa, mimi nataka jina yako niandikie kwa paper.
Kabisa.
yeah, I will give you a name. Yeah, don't worry.
So guys, mniambie sasa gisi mnafanya, gisi muziki yenu inaendelea, mnaimba, najua mnaimba, mniambie juu ya muziki gisi inaendelea, kitu mko mna cook in the studio, mwambie wafans wenu.
Yeah, for my, okay, so let me just talk about the director mwenye iko na direct hivi vitu sana ni Willy, unaona, ndo director mwenye ana direct hivi vitu.
Guys, please.
Kama unaona hivi vitu yote inaendelea hivi, tuna management kwanza yetu inajikaza sana, management yetu iko poa, unaona, ni watu tuko familiar to each other, we so related, na tunafanya vitu pamoja na inatufanya tunaendelea zaidi, kwani tuko watu tunaungana sana na tunapendana na tunapenda muziki, sote ni wapenzi wa TIC na promote Lil Shacko, TIC na promote Akim Bryan, TIC na promote kila mtu, kila upcoming star mwenye anajitumainia kwa muziki, anataka afike mbele kimuziki. TIC na promote sana na anamfikisha mbali kimuziki na kufanya ndoto zake zifike, zikuwe.
Sasa guys, bila kwenda mbali, mniambie sasa mna cook nini kwa studio? Jua fans wenu sisi tunasikia okay, mnaisha niambia kwa TIC imetokea wapi?
Wow.
Nishasikia hivyo mambo. Sasa mimi nataka kusikia vitu.
Muziki ni gani?
Kwanza hapa juzi juzi
Muziki ni gani mnaandaa?
nimeahidi watu wangu wananipa supports kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Nimewaahidi kama nitawatolea video mpya ya Wise Forever, itakuwa dance on Sunday, na nawaahidi na hiyo nitaifanya, nitatimiza ahadi yangu. Na sio kwamba nalala, ila nitatimiza ahadi. Na nyingine nitasema asante kwa TIC kwa promotion yao. Asante sana, ndio nitasema.
Yeah, na kingine kama watu wangu wanajua, Gaga ni nyimbo ambayo inakuja, ni nyimbo ambayo iko na promotion ya TIC. Ni nyimbo ambayo inakuja kwa kasi sana tena, yani fire nikisema. Na hiyo nyimbo iko na support zayo, support kubwa sana inatoka kwa TIC, na support kubwa inatokea kwa mafans zangu ambao wanapenda muziki wangu na wanapenda kunitembeza mbele kimuziki. So nimefanya ngoma ya kwanza ilikuwa Nife. Yeah, hiyo ngoma watu walipenda sana, watu walipokea vizuri, watu walisema najitahidi sana kutokana na maneno, kutokana na style yenye nafanya ama style za ngoma zangu.
Right.
Na Gaga sasa inakuja, ni nyimbo ambayo iko vizuri sana, ina message poa, ina beat poa, na ni nyimbo ambayo inasupportiwa na TIC. Yeah.
Yeah, bila kumkata kauli. Na guess what? Tuna song mpya nakuja soon. Ado ni nyimbo yetu nakuja soon. Akim Bryan feats Tristan Maurice.
So samani kwanza wapenzi wangu, tumewaita hapa.
Asante sana.
Sasa mniambie muziki gani yenye iko hapa na yenye inakuja nyuma hiyo muziki yenye mko mnatengeneza, juu wa fans wenu sisi tubaki na tuko stay tuned. Mtuambie na hizo ma links zetu tunaweza follow on YouTube, everything,
Instagram.
Yeah, so kama unanitaka kwa YouTube, just you can write Lil Shacko JC na utanipata kabisa, na ndo jina natumikisha kwa Instagram na natumikisha kwa Facebook.
Instagram, kila kitu mtuambie basi.
So Gaga inakuja, nitawatumia link siku zinakuja, kwani Gaga nitaiachia siku zijayo. Nitaiachia kama hii wiki inakuja, nitaachia Gaga, alafu nitatumia watu wangu wote ma link waende kuisikiliza kwa YouTube.
Yep.
Na Ado inakuja nayo pia. So tukirelease Gaga, Ado itakuja nyuma sasa, unaona, na ndo kila kitu kitakuwa ndo tunaanza hivi sasa, ndo msingi huu tunaanza kuibuka sasa, lakini after couple days kabisa, yani vitu itakuwa ni poa sana, kwani tutakuwa na kila kitu.
Sasa mko mnasema kama mko na vitu mengi, mko mnapiga huko kwa studio.
Yani nakwambia mambo ni balaa yani. Yani msubiri tu kabisa kwa hamu, wasanii wenu wanakuja kabisa kwa kasi sana.
Mambo ni shwari.
Wasanii wa TIC, promotion ya TIC, management ya TIC, kila kitu ni TIC. Yani na tukisema sasa CEO wa TIC ni Tristan Maurice, ndo msimamizi wa hiyo kikundi na ndo msimamizi wa Wise Forever.
Yep.
So kila kitu tunafanya ni kwa TIC na kila kitu promotion na Tristan Maurice na Willy ndo watu ambao wanasimamia TIC.
So samani kaka, sasa huo Tristan Maurice naweza mpataje?
Unaangalia Tristan Maurice unaweza kumpata, utaweza kumtafuta tu kwa Facebook ama unamtafuta kwa Instagram, unaangalia. Yeah, utampata Tristan Maurice na yeah, so you okay, YouTube channel ni TIC. Ndo utampa ndo YouTube channel yetu ni ya TIC, ndo group yetu hiyo.
Yeah.
Lakini ya na ndo jina ya Tristan Maurice anatumikisha ni TIC tu kama group. Unaona, so ukimtafuta Tristan Maurice kwa YouTube utapata TIC.
Hapo kabisa naelewa. Sasa kaka, niambie hivi kisu naanga kiniambie sasa vikwaje kaka, niambie.
Yeah. Hii ni promotion ya TIC, na TIC ni kikundi huenda inapendelea sana, na ndio maana Kila kitu.
Naona kabisa kila kitu iko poa.
Yeah.
Yani, yeah, T.I.C ni kikundi ambayo inapendelea sana kuvaa, unaona. Wanajikaza sana kwa kutumia mavazi yao, machains, vitu. Yani ukituangalia tu unaangalia tu kama ni watu ambao wanakomaa kimuziki. Unaona, si watu wanachezea muziki, hapana. Unaweza tuangalia tu unasema watu wameshawahi kufanya muziki, ni watunzi wa muziki. Yeah, just directly ukituangalia tu, kwani kwa gesi tuna shine, kwa gesi tunaimba, kwa gesi tunacheza, kwa gesi tuna entertain watu, watu wanasema tunafanya kazi vizuri.
Sasa kaka, bila kwenda hapo Southwest, unaweza ambia watu wenye wiko wanakuangalia hapa sasa hivi, unaweza waambia nini? Juu naona vitu hapa kabisa iko moto. Unaweza waambia nini wafans wenu?
Kitu naweza kuambia tu mafan zangu ni T.I.C iko pale juu yao.
Mwambie kitu wafans wetu.
T.I.C iko pale kwa ajili ya promotion ya kila mmoja. Unaangalia kama unataka una kipaji cha muziki lakini hauna mahali ya kufanyia hiyo muziki yako, ama una kikundi ya kujiunga nao ili wasupport muziki yako, ili wakutembeze mbele.
Yeah.
Just jiungane tu na T.I.C, ungana na sisi na tutafanya vitu yote rahisi kwako.
Ungana nasi. Ungana nasi, yeah.
Tutakupromote, tutakufikisha mbali kimuziki, mahali unapenda ufike kabisa. Yeah, ndo T.I.C kitu tunafanya ni hicho tu.
Hivyo hivyo na mimi nitapendelea kuambia fani zangu Ado nakuja kwa kasi sana.
Na wasisahau Gaga inakuja kwa kasi pia.
Muisubirie na nawapenda sana na asante kwa support zenu mmenionyesha kidogo kidogo, nashukuru sana. Naamini tutakazana na muziki na densi, tutakazana sana na tutaweza kufika mbele. Asante sana.
Sasa question moja tu peke yake tu. Sasa mtu akitaka ingia kwa T.I.C anapasha kulipa kitu gani, wala anapasha tu kuja tu mtu kama mimi nakuja tu hivi?
Well, kwa hiyo question unasema, I believe CEO wa kikundi ye mwenyewe onana tu naye, alafu atakujulisha mambo yote, atakupatia masharti zenye unapaswa kufanya, ama kama ni hela unapaswa kulipa ama vipi, mtaongea tu naye, kwani yeye ndo CEO, ama tumseme Trista Maurice, anajulikana kwa jina
Kadhaa. Lakini
Okay.
maarufu Trista Maurice.
kuingia sio kitu rahisi sana.
Rahisi sana ya. Inabidi unakuwa na talent,
Mnasema kipaji, kipaji.
Inabidi unakuwa na
kipaji yani ya.
Okay,
kipaji yako,
Si
nawasikia guys.
talent yako ya
tunatoka tu kwa shamba eti unakuja uwe ni mwanamuziki. Unajua T.I.C sisi ni watu tunapendelea sana watu wako na matalent. Unaangalia. Tuseme kama uko na talent yako, unapita kwanza tunakupima. Unaangalia, tunakupima kwanza, unafanya mtihani. Kwani unapasha unakamilika kukua kwa T.I.C. Alafu ukikuwa na mishairi, ukikuwa na mavazi, ukikuwa na style, ukikuwa na hiyo mapenzi ya muziki, ndio tuweza kukubali uingie kwa T.I.C. Kwani si group tu inatukua kila mtu, hapana. Waweza kuwa na talent, inabidi ukuwe na swag, yani ukuwe na maneno, unaona? Yani ukuwe na methali yani, unaona? Hapo tutakukubali kwa T.I.C. So sio mchezo kabisa, ni group yenye na support na kupromote watu wako na matalents, watu wako na talent zao, unaangalia.
na kupromote ya.
Asante sana kabisa.
Yeah.
Asante Akim Bryan, Lil Shacko.
Peace.
Gisi mmekuja hapa kabisa, asante sana. Na bila kwenda nyuma na wafanzi wa mnasikia sana wamesema ukitaka ingia kwa T.I.C kama uko na kipaji, kuko ma links zenye unaweza follow, kuko ya T.I.C ya CEO Tristan Maurice na kuko Lil Shacko ya YouTube channel, kwa Facebook, kwa kila kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini CEO kila kitu kyote iko kwa Tristan Maurice na makeup artist wa kuwavaisha gisi mnaona wanang'aa Charlotte Bulenda, na kuko na director wao.
Charlotte, Charlotte, mtafute Charlotte Montanese.
Kama upate CEO unaweza pata director wao Willy.
Willie. Yeah.
Gisi hivyo ndio vitu mnaona. Sasa tutakuja na mingi sana. Asante sana wa fans wetu.
Peace. Lil Shacko Jesse.
Shukran.